Sehemu ya tatu tulisha pale ambapo Helen sasa alikuwa ameshaanza kuzungumza na alimtahadharisha Jimmy kwamba ile vita haikuwa ni vita ndogo. Alikuwa anapambana na IGP mwenyewe, bosi wa kazi. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kumbuka kwamba simulizi hii ni season ya pili. Kuna Ndugu wa Damu season ya kwanza ambayo tayari iko hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Ina episode 15. Hii Ndugu wa Damu season ya pili ina episode 5 pekee. Jimmy alionyesha mshangao mkubwa sana mara baada ya taarifa ile ambayo hakuwa ameitegemea. IGP? Akajiuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Alikumbuka matukio kadhaa nyuma ikiwemo IGP kumzuia kuendelea na kesi ya mauaji ya Vicky. Alipounganisha doti za matukio hayo, ndipo sasa alianza kuyaamini maneno ya Helen ambaye sasa alikuwa hoi tu na zile shoti. Na ni kwa nini IGP anataka mimi nife? Akamwelekezea swali hilo Helen. Mimi sifahamu kabisa Jimmy. Kweli tena mimi sifahamu. Ningekuwa najua ningekuambia kabisa. Mimi nilipewa tu maagizo na IGP kwamba wewe ndio unayetakiwa nikuue. Helen alizungumza vile kwa uoga kweli kweli akiwa anatamani kuwapa miungu yote. Nikasawa. Uko tayari kufanya kazi na mimi kusudi tugundue ukweli huu? Akamuuliza swali hilo Helen aliyejibu kwa kukubali kwa uoga. Basi vaa nguo zako tuondoke. Helen akaziendea nguo zake zilizokuwa sakafuni na kuzirejesha katika mwili wake. Twende. Lakini tukifika nje tutaondoka kila moja kivyake. Sina uhakika kwamba vijana wako wameshaondoka. Helen akaitikia kwa kutikisa kichwa mara baada ya swali hilo. Basi wakatoka katika chumba kile na kuingia kwenye lifti mara baada ya Helen kufuata mkoba wake kwenye chumba chake ambacho alikuwa amekodi. Walifanikiwa kufika mapokezi ambapo kila mmoja alikabidhi chumba, na hata Jimmy aliyekuwa ametumia jina feki pia akakabidhi funguo pale. Wakaanza safari kuelekea nje. Walipofika nje wakiwa wanaagana, mara gari iliyokuwa inatembea kwa kasi ilisimama karibu yao. Bila kupoteza muda hata sekunde moja, walianza kushambuliwa kwa risasi kutokea ndani ya gari ile. Bahati haikuwa nzuri kabisa kwa mwanadada Helen, kwa sababu risasi nyingi zilitoka katika mwili wake huku Jimmy akiwa anakwanguliwa mkononi. Helen akadondoka chini mbali na alipokuwa Jimmy mara baada ya kurushwa na msukumo wa risasi zile. Akiwa chini, Jimmy alipodondoka mara ya kukwanguliwa na risasi, akanyanyuka haraka na kutaka kumwahi Helen. Alitupia macho kwenye ile gari ambayo ilikuwa imeshaanza kukimbizwa kutoka katika eneo hilo. Macho yake yaliganda kwenye plate namba ya gari ile. Ndipo sasa kumbukumbu zikamkumbusha tukio la kushambuliwa ile siku akiwa katika ofisi za IGP. Gari ile ile ndiyo iliyokuja katika akili yake kwamba ndiyo iliyotumika siku ile. Jimmy hakutaka kabisa kupoteza muda wala kumjali tena Helen aliyokuwa amedondoka chini, mwili wake ukiwa unavuja damu. Alichokiwaza wakati ule ilikuwa ni kujua muhusika wa gari ile alikuwa ni nani. Akadandia pikipiki iliyokuwa inatembea mwendo wa taratibu kuelekea uelekeo wa gari ile. Ongeza spidi, kimbiza ile gari pale, akamwamrisha dereva yule aliyekuwa ameketi kwenye pikipiki. Dereva kaongeza mwendo kuifuata gari ile. Hakikisha haikuacha wala hawafahamu kama tunamfuatilia. Jimmy alizungumza bila kumpatia maelekezo dereva yule wa pikipiki. Safari iliendelea mpaka kwenye jengo moja kubwa lenye ghorofa kadhaa kwenda juu. Gari ile ikapaki nje ya jengo hilo. Pikipiki iliyombeba Jimmy ikasimama umbali mchache wa kufichika kutoka kwenye ile gari. Ndani ya gari ile wakashuka vijana wawili wenye makoti meusi marefu ya kuburuza na huku gogozi nyeusi zilikuwa zinaficha macho yao. Hawakuchelewa mara baada ya kushuka, walipiga hatua kuingia ndani ya jengo hilo. Jimmy akamlipa dereva pikipiki pesa yake. Wakaachana mara baada ya kumalizana kwa kulipana. Jimmy akajisogeza katika eneo hilo ambalo gari hilo lilikuwa limepaki. Akaangazia macho yake pande zote katika eneo hilo. Macho yake yaliweza kugongana na mgahawa mdogo ulioko mkabala na jengo hilo lililokuwa limeegeshwa gari hilo nje yake. Akazipiga hatua hadi kwenye mgahawa ule. Akaagiza supu ambayo ndio ilikuwa inaandaliwa muda ule. Na kama kawaida mgahawa ule ifikapo jioni ambapo supu na vitafuno mbalimbali hushika hatamu. Muda si mrefu akaletewa. Alianza kunywa taratibu huku macho yake yakiwa makini na pale ambapo lilikuwa limeegeshwa gari lile. Samahani sana mama. Hivi lile jengo pale linashughulika na mambo gani? Maana siwezi nikapata ajira kweli pale.
Jimmy akampachika swali hilo mama wa mgahawa ule alipokuwa akitoa vyombo mara baada ya wateja kadhaa kumaliza kula na kuondoka. Lipi hilo? Hilo hapo mbele yetu mama. Jimmy alijibu vile huku akiwa analionyesha lile jengo ambalo wabaya wake walikuwa wameegesha gari nje yake. Mama huyo aligeuza na kisha kulitazama. Hicho ni kiwanda cha dawa cha mheshimiwa hicho waziri. Mama huyo alijibu vile huku akiwa anaendelea tu na kazi zake. Kiwanda cha dawa? Jimmy akauliza vile kwa mshangao sana, huku safari hii macho yake akiona maandishi makubwa juu ya jengo hilo yalikuwa yamekolezwa kwa rangi ya bluu na nyekundu yakiandikwa Joda Pharmaceutical Limited. Ndio. Kwani ufahamu kwamba kuna kiwanda cha dawa ambacho juzi kati kilipata sifa sana kwa kuzalisha dawa iliyokuwa maisha wa Tanzania wengi walioathirika na ugonjwa usiojulikana? Mama huyo alizungumza vile kwa staili ya kuuliza swali, japokuwa stori zilizokuwa zinahusiana na kiwanda hiko zilikuwa zinaongezeka kadri wateja mbalimbali walivyokuwa wakipata mlo hapo akizidi kuongezeka. Lakini Jimmy alikuwa mbali sana kimawazo. Mawazo yake yalikuwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kwenye gari ile na sehemu ya pili ilikuwa ni kwa waziri mwenyewe. Bila maana kwamba waziri anashirikiana na hawa vijana kwa ajili ya kuniua mimi, au kuna siri ndani ya hiki kiwanda nini? Hayo yote yalikuwa na maswali mara baada ya kufahamu kwamba mahali pale ambapo gari ilikuwa imeegeshwa kilikuwa ni kiwanda cha kutengeneza dawa, eti ni kiwanda cha mheshimiwa waziri wa afya. Wasiwasi ulijengeka maradufu katika kichwa chake. Alianza kuhisi kwa asilimia zote kwamba inawezekana hata waziri akawa ndio mhusika mkuu wa kifo cha binti yake mwenyewe. Hayo yote aliyawaza tu mara baada ya kuunganisha matukio ya yeye kuzuiliwa kuchunguza kesi ile na kuambiwa eti familia imesitisha na apewe askari mwingine. Alizidi kukumbuka pia uchapakazi wa IGP katika jeshi hilo la polisi ambalo alikuwa analiongoza, lakini lilipokuja swala la kesi hiyo hakuweza kabisa kuhoji hata mara mbili. Moja kwa moja akatoa amri kesi ihamishwe kwa askari mwingine. Hapo Jimmy ndipo akaanza kuamini kabisa kwamba waziri ndio mhusika nambari moja wa hayo yote aliyokuwa anaendelea. Japokuwa hayo alikuwa akiyahisi tu, lakini hayakuweza kuwa na ushahidi wa kuthibitisha hilo. Ilikuwa inahitajika ushahidi kusudi kuweza kulifikisha swala hilo katika sheria. Je, Jimmy angeweza vipi kupata ushahidi wa hilo ili hali serikali yote ilikuwa upande wa muuaji? Ilibidi afanye kitu kuweza kulifanikisha jambo hilo. Nilisema kwamba naiacha kesi ya mauaji ambayo tangu ipo kwenye kwangu sijasikia lolote lile. Lakini kwa sasa natengua kauli. Lazima nijue lililo nyuma ya mchezo huu. Alizungumza vile kimoyoni Jimmy akiwa bado tu kwenye mawazo yake. Alipoyatupia macho tena kuyarudisha kwenye ulinzi wake, ndipo alikuta watu wale wakiwa wamesimama nje ya gari ile wakijadili kitu na mtu mwingine aliyekuwa na mavazi ya kitabibu. Akawa makini kuangalia mwisho wa mjadala ule huku akiwa anazuga kunywa supu ile. Jua nalo lilikuwa likizidi kwenda kuzama kwa sababu mawingu mekundu yalikuwa yameshajitokeza angani. Watu wale mara baada ya kujadiliana kwa muda mrefu na daktari yule ndipo walipeana mikono. Mara baada ya hapo yule mwenye mavazi ya kidaktari akarejea ndani na kuacha wale wenye makoti meusi mahali pale. Nao walionekana wakijadili kitu, baadaye wakabadilishana pesa. Mara baada ya hapo akaagana na mmoja akaingia ndani ya gari na kuondosha gari hilo kutokomea katika eneo hilo. Mwenzake alibaki akiwa anazipiga hatua za mwendo wa miguu kuelekea upande wa mkabala na lilipotokea gari lile. Jimmy akaona kwamba hiyo ni nafasi ya kipekee, naye akanyanyuka pale ambapo alikuwa anapata supu, akaanza kumfuatilia nyuma nyuma mara baada ya kumlipa mama wa mgahawa pesa yake. Kila kona ambayo mtu yule alikuwa anapita, Jimmy alikuwa anamfuata nyuma nyuma kwa tahadhari kubwa mno. Mtu yule aliacha barabara kona kukatiza chocho kadhaa akiwa anaendeleza mwendo wa taratibu bila kujua kama kuna mtu alikuwa anamfuatilia. Jimmy bado alikuwa anamfuatilia tu. Aliona njia pekee ya kumdhibiti mtu huyu ilikuwa ni kuomba msaada. Kwa hivyo akanyanyua simu yake na kumtaarifu Afande Masudi aweze kusogea maeneo hayo akiwa na gari. Bado kijana yule alikuwa anazidi kuzipiga hatua kuelekea ndani ndani. Mahali huko kulikuwa kunamshangaza sana Jimmy kwa sababu kulikuwa kumetulia sana, sambamba na kuwa na nyumba ambazo hazikuwa zimekamilika. Hapo ndipo wazo la kumvamia mtu huyo ambaye alikuwa ameshaanza kumtilia mashaka huenda anamshtukia likamjia. Alichoma kisu ambacho alikuwa amekiweka kiunoni mwake kwa muda mrefu. Alianza hatua za haraka haraka kumsogelea mtu ule. Alimfikia, akanyanyua mkono wake aliyokuwa ameshikilia kisu kile sambamba na kuandaa mkono mwingine kwa ajili ya kumtia kabali ya shingo mtu huyo. Ghafla, katika hali ambayo sikuwa imetegemewa, mshindo wa kitu mithili ya chuma kilisikika kikiwa kinatoa sehemu ya nyuma ya kichwa cha Jimmy.
Jimmy alitoa macho kwa mshangao kabla ya nguvu kumuishia kabisa na kudondoka chini. Alidondoka chini kama gunia la mahindi. Alisikia sauti za watu wakicheka kabla hajafumba macho na kupoteza fahamu. Kilichoendelea mara baada ya hapo, Jimmy hakuweza kabisa kusikia wala kuona chochote kile. Jimmy alifumbua macho. Alishangaa sana mara baada ya kujikuta akiwa katika chumba chenye giza. Alipojaribu kujinyanyua pale ambapo alikuwa ameketi akawa anashindwa. Ndipo aligundua kwamba alikuwa amefungwa mikono na miguu yake pamoja na mwili wote kwenye kiti cha chuma. Alishindwa kabisa kuelewa alikuwa amefikaje mahali pale, kwa sababu kumbukumbu zake ziliisha kipindi alipokuwa amepigwa na kitu kizito kwenye kichwa chake. Hata pale ambapo alikuwa ameketi aliweza kuzisikia harufu za damu kutokea kwenye mwili wake, na alikuwa anahisi kabisa maumivu makali sehemu ya nyuma ya kichwa chake ambapo alikuwa amepigwa. Aliendelea kukaa pale pale bila kumuona mtu yoyote wala kusikia sauti ya mtu yoyote. Kulikuwa kimya kweli kweli. Hatimaye aliendelea kukaa pale alipokuwa amefungiwa mpaka macho yake alipoona mwanga ukiingia katika chumba chake. Hakika kulikuwa kumekucha sasa. Masaa yaliendelea kwenda mbele, huku Jimmy alikuwa anaendelea tu kukaa pale pale bila uwepo wa kiumbe yeyote mahali pale. Jua upande wa nje lilikuwa linazidi kuwaka, kumaanisha kwamba masaa yaligeuka, hali ambayo ilikuwa inasababisha chumbani mle alipokuwa amefungiwa Jimmy kuweza kuingiwa na mwanga ambao giza lote lilikuwa limepotea sasa. Mara mlango wa chumba hicho ulisikika ukiwa unafunguliwa kutokea nje. Muda mchache baadaye waliingia watu watatu ndani ya chumba kile. Macho ya Jimmy yakaganda kwa watu wale wawili. Aliweza kuwatambua vizuri watu wale. Ni wale watu ambao walikuwa akiwafuatilia kwenye gari hadi mmoja aliyekuwa akimfuatilia kabla ya kupigwa na kitu kizito na kuzimia. Ulijifanya mjanja. Ulidhani hatukuwa tunakuona kipindi ukitufuatilia? Hatukuwa wajinga kiasi hicho, alizungumza mmoja kati ya wale watu kwa tambo kweli kweli, kwa akiwa anamtazama Jimmy. Tulikuona tangu unatufuatilia kwenye pikipiki. Unafikiria tu kukuona pia ulivyokaa kwenye mgahawa ukijifanya ni mteja unakunywa supu? Baada ya kukuona tulipanga mipango ambayo kichwa kichwa tu kaingia kingi. Pole sana. Nadhani mara baada ya masaa haya hautaweza tena kuiona hii dunia. Ni wakati wako wa kufanya toba za mwisho sasa. Fanya kabla hujachelewa. Bado tambo kutoka kwa mtu huyo zilikuwa zinaendelea tu. Mara baada ya maneno yake kijana yule akarudi waliposimama wenzake, wakanong'onezana kabla ya mmoja kati ya wale watu kutoka chumbani humo. Wakabaki wawili wakiwa wanamtazama Jimmy kwa hamu ya kumuondoa duniani. Muda sio mrefu kijana yule akarejea. Akarejea ndio, lakini hakuwa peke yake kama alivyokuwa ametoka awali. Aliingia na mgeni mwingine. Mgeni huyo alikuwa ni mwanamke, na huku nyuma yake alikuwa anafuatiwa na walinzi wake wawili waliojazia miili yao barabara. Karibu sana mheshimiwa, alikaribishwa mgeni huyo, akazipiga hatua kumwelekezea Jimmy. Alisimama mbele yake, akaasha tabasamu ambalo ni wazi lilikuwa ni tabasamu la roho mbaya. IGP akiwa ofisini kwake akiwa anaendelea tu na majukumu yake ya kila siku, simu yake ya mkononi ilianza kuita. Alipoinyanyua simu ile na kuiangalia, aligundua kwamba ilikuwa ni simu kutoka kwa Waziri David. Alipokea simu ile. Habari mkuu, IGP alisabahi mara baada ya kuipokea simu ile ya waziri. Mbaya. Jimmy uko salama? Waziri alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha kupagawa kweli kweli. IGP alishangaa. Mkuu, sio uliniagiza kwamba uawe? Kwa hivyo amekufa, si ndio? Waziri akauliza vile kwa hamaki akiwa anamkatisha IGP. Hapana mkuu, ndo amekamatwa hivi, nadhani vijana wapo wanakamilisha hili. No, wazuie. Naomba wazuie please, alizungumza vile waziri huku akiwa anakata simu ile. IGP alibaki tu akiwa na mshangao. Ulikuwa ni mshangao mkubwa kweli kweli. Ni huyo huyo ndiye aliyeamrisha kwamba Jimmy apokonywe ile kesi ya kufuatilia kifo cha Vicky. Na ndiyo huyo huyo pia ndio aliyotoa maamuzi kwamba Jimmy auawe mara moja. Iwaje sasa leo akatisha ghafla dhamira yake ya kuuawa kwa Jimmy? Hakika kulikuwa na jambo kubwa sana nyuma ya hilo. Hakutaka kupoteza muda. Alizitafuta namba za vijana wake akazipiga. Mara baada ya kuzipata, alibofya kitufe cha kijani kwenye simu yake ya tachi kuruhusu kupiga nambari zile. Namba unayoipiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. IGP alikata simu ile huku akiwa anafyonya mara baada ya kusikia jibu hilo kutoka kwenye spika za simu ile, kumaanisha kwamba namba ambayo alikuwa anaipiga ilikuwa haipatikani. Alijaribu ya mwenzake, nayo pia ikawa ni vile vile, ilikuwa haipatikani. Akafyonya kwa hasira. Nadhani inawezekana ukawa ni mmoja kati ya watu wenye bahati kwa kutekwa na mimi kisha kubaki usiku mzima mpaka asubuhi.
Na hadi sasa mchana bila kutoweka katika uso wa dunia. Nakupongeza sana kwa kuwa na bahati kama hiyo. Yule mgeni mle ndani aliyekuwa amefungiwa Jimmy alizungumza vile kwa dharau kweli kweli, huku akiwa anamtazama Jimmy kiroho mbaya. Inawezekana ukawa unanisikia tu na huenda pia ukawa unanifahamu ama hunifahamu vile vile. Mimi naitwa Jovita, ni mke halali wa Waziri David ama mama mzazi wa binti uliyewahi kumrubuni na kutembea naye, yani Vicky. Jimmy alitoa macho kwa mshangao sana mara baada ya maneno hayo kutoka kwa mwanamke yule ambaye alikuwa mbele yake. Umeshangaa eh? Umeshangaa kumwona mama mkwe wako hapa? Jovita aliendelea kuzungumza vile kwa tambo huku akiwa anamshikashika Jimmy kidevuni. Nipo hapa kwa ajili ya kukua na si kitu kingine. Na si kwamba kukua kwangu ni kutokana na kufuatilia kesi ya kifo cha binti yangu uliokatazwa muda mrefu. Hapana. Kuna sababu nyingine tu. Nataka leo uelewe siri zote kuhusu kifo cha binti yangu uliyokuwa ukitaka kujua muda mrefu sana. Na hilo lingine lililonishawishi nije hapa kukutoa roho yako niliposikia kwamba umeshatiwa nguvuni. Vyote leo utavijua. Yaani kabla hujaenda mbinguni kukutana na mama yako mzazi, leo ndo utaenda kuvijua. Jovita alizungumza vile kwa kubana meno yake huku akiwa anaonyesha hana masiara kabisa na kile ambacho alikuwa amedhamiria. Jimmy akabaki akiwa ameduaa tu akiwa anamtazama Jovita bila kuzungumza lolote. Najua ufahamu vizuri kwamba mimi ni mama yako mdogo, ndugu yake na mama yako niliyejaribu kuondoa maisha yake, lakini sijui ni shetani gani alimsaidia na kuendelea kuishi hadi kukuleta wewe mwanaharamu ambaye bao lako ni bora lingepigiwa chooni tu, mende wakafaidi chumvi chumvi za baba yako. Jovita alizungumza vile maneno hayo huku akiwa akakunja uso akiwa anaonyesha kupendezwa kabisa na uwepo wa Jimmy kuwa hai mpaka sasa. Jimmy aliyetoa macho akiwa anamshangaa tu Jovita. Ni muda mrefu sana alikuwa akitafuta watu waliomfanyia ubaya mama yake bila mafanikio. Sasa eti leo hii anasikia kauli ambazo ziliuchanganya ubongo wake. Swala la kusikia kwamba huyo alikuwa ni ndugu yake tena wa damu na mama yake, na huku akiwa anakiri mwenyewe kwamba ndiye aliyesababisha ile hali ya mama yake kabla ya mauti yake, ilimuumiza sana roho Jimmy. Hasira zilikuwa zinazidi kumpanda Jimmy. Nilipogundua kwamba wewe ndiye mtoto wa Rose na tena ulikuwa na mahusiano na Vicky, niliumia sana kusema kweli. Hapo ndipo sasa nilipoanza kupanga njama za kumshinikiza mume wangu amuru uawe. Jimmy bado alikuwa anamtazama kwa hasira sana Jovita aliyekuwa anazungumza huku akiwa anatembea tembea mle ndani. Picha zako wewe pamoja na mama yako mlizopiga na binti yangu na kuzitunza kwenye diari yake ya kumbukumbu mara baada ya kupata hard copy. Ni tena kiandika kwenye diari hiyo kwamba anawatambulisha eti my lovely husband with his mom. Ilinishtua sana mara baada ya kuona. Kwanza kilichonishtua ni kitendo cha kugundua kwamba binti yangu ana date na kaka yake kabisa waliochangia baba. Lakini pili niligundua kwamba wewe ni mtoto wa mwanamke ambaye nilimuua miaka mingi nikijua kwamba amekufa yeye pamoja na mimba yake vyote. Jimmy alishtuka sana mara baada ya kusikia maneno hayo kwamba eti baba yake na Vicky ndo baba yake pia. Umeshtuka eh? Hii ni siri ambayo leo hii itabaki kwenye chumba hichi tu, na hata waziri mwenyewe hatakuja kujua kwamba wewe ndo ulikuwa damu yake. Jovita alizidi kuzungumza maneno hayo yaliyozidi kumpandisha hasira Jimmy. Unajua ni kwa nini mama yako nilikuwa nahitaji kumuua? Ni kwa sababu tu alikuwa na kiherehere kama wewe mwanae. Alikuwa anadandia penzi la mwanaume ambaye mimi nilikuwa nimeanza kupenda, na kisha alimtesa bure baada ya kuolewa na baba yako, ambapo alisababisha kifo cha huyo mwanaume. Hilo ndilo lilikuwa ni kosa kubwa sana kwake. Sikutaka kuona mtu aliyesababisha kifo cha mtu ambaye nampenda nione akiwa anaishi. Umemwona yule pale? Jovita alizungumzia vile huku akiwa anamuonyesha mmoja kati ya watu wake waliomo mle chumbani ambaye alikuwa mwenye muonekano wa kiutu uzima hivi. Jimmy akanyanyua uso wake kumtazama mtu yule. Yule pale alikuwa ni kaka huyo mwanaume ambaye aliapa kumlipizia kisasi kwa kumuua mama yako. Baada ya kumwondosha mama yako katika mikono ya baba yako, na mimi kuwa mpenzi wa baba yako mzazi, nikaamua sasa kulipa fadhila kwa mudi wangu kwa kuishi na kaka yake ambaye yuko vizuri kweli kweli kwenye umafia, na ndio yeye ambaye ataondoa uhai wako. Jovita aliendeleza tu maneno hayo ambayo kadri alipokuwa anazidi kuyazungumza ndivyo alikuwa anazidi kumzidisha hasira Jimmy. Alikuwa bado amefungwa tu kamba pale pale kwenye kiti. Haya, na kuhusu mamako nadhani sasa ushaelewa, ama kuna swali? Jovita aliuliza vile kwa dharau kweli kweli, huku akiwa anamuinamia Jimmy na kumshikashika kidevuni. Jimmy kwa ghadhabu akatema mate aliyokuwa ametoa kwenye paji la uso la Jovita.
Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana. Tendo hilo likasababisha hasira pima katika uso wa Jovita. Vipi mkuu, tumshughulikie? Mmoja kati ya walinzi wake aliuliza vile huku akiwa anachoma bastola kiunoni. Jovita alinyosha mkono ishara kumkataza asifanye lolote lile. Unaonekana una kiburi sana mwanangu wa kufikia, eh? Mtoto wa dada yangu kabisa. Sasa leo utanitambua mimi ni nani. Jovita alizungumza vile kabla ya kuvua kiatu chake cha mchuchumio mrefu na kisha kumponda nacho Jimmy usoni. Damu zilianza kumtoka Jimmy. Huwa nafurahi sana kipindi napoona damu za watu majeuri kama wewe. Jovita alizungumza vile huku akiwa anayafuta yale mate kwa kitambaa. Alitembea mpaka kwa mlinzi wake aliyeuliza kuhusu kumshughulikia Jimmy. Unafikiri kwamba huyo atakufa kwa risasi? Ana utajiri huo wa kuweza kufa kwa risasi. Yaani afe kifo kizuri namna hiyo alafu akawasimulia ndugu zake kwamba nina roho nzuri? Never. Huyo atakufa kwa tindikali huyo. Sitaki kuona hata kumbukumbu ya mabaki yake kwamba kulikuwa na kiumbe kilichotoka katika mifupa ya Rosie. Alizungumza pale Jovita mbele ya mlinzi ule huku akiwa anazipiga hatua kurudi tena kwa Jimmy. Wa Kibwengo, una bahati sana wewe. Kuna siri bado sijakueleza na sitaki ufe bila kuijua, maana moyo wangu utatabika sana kufa wewe bila kuijua siri hiyo. Alizungumza pale Jovita huku akiwa anamtazama Jimmy ambaye usoni alikuwa na damu tu mara baada ya kupigwa na kile kiatu cha mchuchumio. Jovita aliendelea kuzungumza. Ulikuwa sahihi sana pale ambapo ulipoonyesha umahiri wako wa kusema kwamba Vicky hakujua mwenyewe. Na tena ukazidisha mbwembwe, sijui lengo lako ulikuwa ukitafuta jina kwa mheshimiwa ama sijui namna gani. Na ukweli ni kwamba hakuna aliyekuwa hajui kwamba Vicky hakujiua. Mahali aliuliwa. Lakini bahati mbaya ilikuwa ni kwako tu kwa sababu uliokuwa ukiwaeleza ndio wauaji wenyewe. Ukweli ni kwamba Vicky aliuawa na aliyepanga mpango wa kumuua Vicky ni mimi, mama yake pamoja na baba yake mzazi, ambaye siku ile ndio uliokuwa unatuambia kwamba Vicky eti hajajiua. Yaani ulikuwa unawaambia wauaji wenyewe. Taarifa zile ziliendelea kumshtua sana Jimmy. Hakuiamini kabisa masikio yake kwa kile ambacho alikuwa anakisikia. Aliyatoa macho kwa mshangao sana akiwa anamkodolea tu Jovita. Umeshangaa sana eh? Umeshangaa kusikia habari hizi. Ulitegemea tufanye kitu gani kama sio kuondoa uhai wa mtoto aliyekuwa kisiki na kikwazo cha mipango yangu? Mtoto asiyewatii wazazi wake, basi huyo ni mzigo kwa wazazi. Japo tulikuwa tunamfanyia mipango mizuri sana kuhakikisha anakaa sehemu nzuri ambayo baadaye sisi wazazi tuje tunufaike. Lakini binti hakuwa upande wetu, ilibidi aruhusu dawa ambayo ilileta madhara kwa taifa. Lakini kwa kutokutusikia sisi wazazi wake, alikengeuka na kutokufuata kile ambacho tulikuwa tumemuamurisha. Alikuwa anastahili kifo. Watoto wanakuja wengi tu, lakini mafanikio ni magumu. Hata maskini wana watoto, lakini sio mafanikio. Mafanikio ndiyo tunayopigania kuliko watoto. Mtu ni rahisi kupata mtoto, lakini sio rahisi kupata mafanikio. Tulikuwa tunahitaji mafanikio, kwa hivyo hatukuogopa sana ya kumpoteza mpuzi mmoja tu. Tulimuua. Jovita alikuwa anazungumza kwa hasira huku akiwa anabana meno yake kuashiria hilo. Maneno yale yalimshtua sana Jimmy. Hakuelewa kabisa Jovita alikuwa ni mama wa aina gani. Ni mama mwenye roho ngumu ya kuweza kudiriki kumuua mpaka binti wa kumzaa mwenyewe. Alikuwa na staajabu sana Jimmy bila kujua kwamba aliwahi kumuua mpaka baba yake. Jinsi ilivyokuwa kifo cha Vicky. Zilikuwa zimepita siku nyingi sana tangu Vicky apingane na Dr. Isaac kuhusiana na suala la kuruhusu dawa zenye madhara kuweza kuingia katika taifa. Vicky akiwa anarejea nyumbani kutokea kazini ikiwa na usiku, mara baada ya kazi kuwa nyingi, alikutana na mama yake Jovita sebuleni ambaye alikuwa anamsubiri kwa hamu sana mwanae huyo. Afadhali mwanangu umekuja hapa, maana nilikuwa na hofu sana. Jovita alizungumzia vile huku akiwa anajinyanyua kwenye moja kati ya sofa ambayo alikuwa amekalia na kisha kumfuata Vicky. Hofu ya nini mama, wakati umeniwekea walinzi wa kunilinda popote ambapo ninaenda? Vicky alizungumzia vile huku akiwa anamtazama mama yake usoni. Ni kweli kabisa mwanangu, lakini pamoja na hayo yote Mungu anaweza kufanya lolote. Kwa hivyo unakuwa na hofu na mipango ya Mungu ama? Sio hivyo mwanangu mpendwa. Kumbe je? Mama, mimi naomba nikalale, maana sasa hivi nimechoka kweli kweli. Vicky alizungumzia vile huku akiwa anashika kichwa chake sambamba na kuanza kuondoka kuelekea chumbani kwake. Ghafla mama yake alimuita. Vicky mwanangu, Jovita aliita vile na kumfanya Viki asimame na kugeuka kule ambako mama yake alikuwa anamuita. Jovita akazipiga hatua kumsogelea mwanae. Alimfikia. Viki mwanangu, napenda sana ufahamu kwamba sisi ni wazazi wako, na unapotukatalia kila ambacho tunachokipanga kwa manufaa ya kwetu sisi wenyewe, tunakuwa hatuna la ziada zaidi ya kuumia. Naomba binti yangu kubali kusaini. Jovita alizungumza vile kwa sauti ya upole huku akiwa anamtazama binti yake Viki. Mama, mimi nimeshakuambia kwamba mimi ni mtu mzima, nafahamu uzuri lipi na baya ni lipi. Nyinyi kunisomesha ni haki yenu, na hata kunitafutia kazi ni haki yenu kama wazazi pia. Msingize vivuli vya yote ili kusudi mimi nikubali kuwatumikia jambo ambalo linaweza kuwa na madhara kwa wengi. Hebu fikiria mama, kama hiyo dawa ikiingia mtaani na kisha kuua rafiki yako, shangazi yako, ama mtu wako yeyote wa karibu, pengine hata mimi itaniua. Nini sasa itakuwa faida yake mama? Mbona nyinyi ni wa binafsi kiasi hicho mama? Viki alizungumza vile kwa kupandisha sauti akiwa anamaanisha kukerwa na swala lile. Na itaweza kutokea kwa watu wa karibu kutumia dawa hiyo, kwa sababu tutachukua tahadhari kwa kuweka alama za dawa hizo mwanangu. Hata kama mama, unafikiria nini kuhusu maisha hao watakaodhurika na hata kufa kupitia hizo dawa ambazo wanatengeneza? Kwa kweli mama, hapana kabisa. Njoo na idea nyingine chanya, lakini sio hii. Viki alizungumza vile kwa hasira kweli kweli, kwa akiwa anageuka tayari kwa kuondoka. Mara akagongana na babake aliyekuwa ameshafika katika eneo hilo. Oh, sorry daddy, alizungumza vile Viki huku akiwa anamkwepa babake na kuelekea chumbani kwake akiwa akakasirika kweli kweli. David akamsogelea mke wake Jovita. Punguza jaziba mke wangu, punguza jaziba la azizi wangu, mahabuba wangu. Mavi yetu yenyewe hayawezi kabisa kutuchafua msamba, lazima tuyaoshe, ikiwezekana hata kwa maziwa. David alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia Jovita. Tutafanyaje sasa mume wangu? Jovita aliuliza vile kwa sauti ya mahaba huku akiwa anamtazama mumewe usoni. Ni njia ile ile tu ambayo tunawapitisha wote wanaopinga kazi zetu. Jibu hilo lilimfurahisha sana Jovita ambaye naye mawazo yake yalikuwa ni yale yale tu. Alikuwa anawaza kuua, akajikuta akiwa na tabasamu na mipango ikaanza kupangwa. Je, nini kilifuata mara baada ya hapo? Kumbuka kwamba tunasimuliwa namna gani ilivyokuwa mpaka Viki anagoma kabisa kushirikiana na wazazi wake mpaka baadaye kuuawa. Tukutana katika sehemu ya mwisho, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.